Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 8. Mama yangu akafuata kama niko na miaka 10. Lakini Mungu amenilinda. Nimekuwa mkubwa, nimefika kiwango ambaye nimefika hivi sasa. So God will not forsake you. Atakuwa na nyinyi kwenda mpaka mbele. We, nani anasukumana pale? Wewe. Wewe vijana. Haya, fanya hivi. Wewe kwa kijana. Wewe, wacha kusukuma huyo mama wewe. Pitisha huyo mama hapo, wacha apitishe huyo mama apite. Apite huyo mama huyo mbele. Haya, utafutie mahali akae ndio wale vijana wasimsukume. Nono mai uruma khula khusabira wele. Kemene nawe khuche bweni. Limalilisi. Bandu be Bungoma. Nono kholile mumasa khwapile kona khwanja khulola kumwaka kwicha. Kumwaka kwicha kuno niko kumwaka kwe kura. Enyewe bandu be Kimilili mwambe nafasi. Nafasi ya kwanza mwaka kwa 2017. Mwama khundesakho lundi kumwaka kwa 2022 nabo mujumbe wenywe. Mlinipatie hiyo kazi ya mjumbe yenu. Mimi kwa by mwezi wa 8 mwaka huu, ile kazi ambayo mlinipatia ya kujenga mashule, hakuna shule hapa Kimilili ambayo inakuwa na mjengo wa zamani ambao ulijengwa 1980s, 1990s. Hakuna shule ambayo itakuwa bila kabro, shule ambayo itakuwa haina tiles. Ndio tukifika mwaka ujao, CDF ya mwaka huu ambayo tunaenda kupitisha mwaka ujao, nitakaa chini na walimu wetu tuweke pesa ya kutosha kwa masomo, ili masomo ya kusoma na kwenda nyumbani ikuwe masomo ya free, vile wale wajumbe wengine wanafanya, kwa sababu tutakuwa tumemaliza kazi nyingi ambayo mlikuwa mmenipatia. Mimi naomba watu ya Bungoma, kama uko hapa na wewe ni mtu ya Bungoma, munipatie nafasi nikuwe gavana yenu mwaka ujao, mwaka wa 2027. Mimi nitawafanyia kazi ambaye itaonekana. Saa hii ukiangalia Bungoma yetu hii, huko Mount Elgon mahali huyu Madam Jennifer anatoka, tuko na High Altitude Center ambaye imejengwa kwa miaka 15, saa hii haijaisha. Mimi mkinipatia nafasi, ile mchezo na ule upuzi ya kuchukua pesa ya umma unaweka kwa mradi miaka 15, mradi hujakamilika, it will never happen again in Bungoma. Bungoma must be progressive. Tukianza kwa maneno ya maendeleo, we must provide a clear trajectory, mahali maendeleo ambayo inaenda. Mimi naomba Mheshimiwa Ken Lusaka, hii mwaka ikiisha, 27 ikifika, kazi yako kama umesha hapa Bungoma, ile basi ambayo unakaa kama ni mbele, uweke deputy yako nyuma, muondoke na yeye mwende na yeye, ili utupatie nafasi ya kutengeneza Kimilili hii, ya kutengeneza kila constituency hapa Bungoma, ndiyo Bungoma yetu hii ikuwe hali ya sawasawa ya kusonga mbele. Mheshimiwa Spika Moses Wetang'ula, tukiwa hapa tukizika huyu profesa, tunakupatia full authority and full support kama watu ya Bungoma kwamba the next vice chancellor ya Kibabii University lazima akuwe mtu mkakamavu na akuwe mtu ambaye anatoka Bungoma na akawa mtu mulenda afunga ipara tawe. Nenyi Yesu niyo muli popote pahali, kama unatoka Bungoma, hata kama uko Nyeri, uko Kisumu, you must do a good job. The people who work under you, don't frustrate them. The people who work under you, get maximum support from them so that you can work together to go forward. Professor, bakhwitililekho, bakhikilile stress yo yani nakumoyo kwasima. Niyoli, obeche kamaroro. Obeche kamaroro professor. Kwa hayo mengi na machache, nachukua nafasi kuita seneta ya Bungoma akuje amalizie program, aite governor, alafu aite speaker. Alafu hubera Khubela muliano mwesi samuola wa Profesa Mungo ta. Profesa Mungo mwewe muli mutiti ta. Nga khwikhala nga khumala gavana nga mala speaker nga namala. Ese nono abaiteko bambo omundu wa protocol ndamwekesa niye khulacha khwikhala. Mukhacha mwechula mungo wa Profesa muno mutawe. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane salamu za profesa. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Governor, waheshimiwa wajumbe wenzangu walio hapa, MCAs walio hapa, kanisa takatifu la marafiki walio hapa, ukoo wa profesa na watoto Daktari Rispa ukiwemo. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yangu na familia yangu kuleta pole na rambirambi kwa familia. Mheshimiwa Spika, ningependa niseme machache kwa sababu dunia hii ya kesho haujui. Mimi nilipozaliwa shule ya upili ya Bunyore, pale ambapo mama yangu alikuwa mwalimu, Madam Rispa ndio alikuwa mwanafunzi wakati huo, na walituona tukiwa watoto tukizaliwa kwenda shule ya chekechea. Nikafunza na yeye shule ya upili ya Baptist. Nikamaliza, Mheshimiwa Spika, nilipotaka kusimama kiti cha useneta, Mheshimiwa Rispa, naomba utulivu vijana. Nataka kusema na itakwaza watu mioyo, lakini ukweli inabaki kuwa ukweli. Haya comrades, tulia, tulia, tulia. Kwa sababu ya profesa nataka matanga yawe manyoofu, yawe ya heshima. Nilipo nipa nafasi ya kusimama Senate, profesa huyu na Daktari Rispa walikuja nyumbani wakanipa gari lao la Prado jeusi KCY. Lile nilikuwa nabebewa ndani nikiomba kura. Ilikuwa Profesa Siamba na Daktari Rispa. Hii ni kusema kwamba tenda wema nenda zako. Mheshimiwa Didmus, Mheshimiwa Kalasinga na viongozi walio hapa, ukweli inabaki kuwa nini? Ukweli. Wafanyikazi wa Kibabii wamekuwa hapa kiongea wakilia. And I want to say this and I have no apologies to make. Profesa Siamba amekuwa anapigwa vita kwa sababu ya kuandika watu wa Bungoma kazi Kibabii University. Ndio hao mama wanalia kwa sababu hawajui nani atawatetea. But I want to tell the council of Kibabii, Professor Olo, wherever you are, the chairman of the council, you will not run, you will not hide. We will deal with you head on. Tutapambana mundu humundu. Mheshimiwa Spika, wacha nikuambie, huyu Profesa Shibairo kabla atoke Kibabii alijaribu mara tatu kupandisha cheo Dr. Rispa. Wale watu Kibabii walikataa. Every time wanataka kupandisha Profesa Siamba kazi, wanatafuta kisababu na wana postpone interview. This time, this year. Mheshimiwa Spika, mimi mnanijua tu kama ni mbaya ni